Kinyume cha imani ni kutoamini. The opposite of faith is unbelief. Na mtu anayetembea katika kutoamini hakuna kitu atakachokipata katika maisha haya. There is nothing tangible you will receive in life if you are not in faith. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana neno tulilolisoma linasema ya kwamba kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu, our faith in Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wapendwa, tunapoingia leo hii lazima tuelewe kama wana wa imani ni kwa nini tuwe katika imani. Imani inatuhakikishia kufaulu katika maisha. Faith assures us success. Nikiwa ndani ya imani, hata nikikaa katika mazingira yenye watu wanasema sitaweza, kwamba hakuna kitu ndani mwangu kinachoonyesha nitaweza, hao wananena kama wanadamu wa ulimwengu, nachokielewa kama mwana wa imani ya kwamba nitafaulu, I will succeed. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, kuna mtu hapa anaitwa Yehoshafati, alisimama akasema, "Hear me, O Judah and ye inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord your God, mwaminini Bwana Mungu wenu, and so shall you be established." Kwamba mkiamini Mungu Bwana Mungu wenu mtadumu, you will be established. Wanaingia kanisani lakini wanaingia na kutoamini, lakini aingiaye kama ameamini atadumu, he will be established. Wewe